Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu cha Mulhatul Irabi, na leo insha Allah taala tunaanza babu almaf'ulu ma'ahu. Wa in aqamta alwawa fil kalami muqama ma fansib bila malami taqulu jaa albardu waljibaba. Na sijui vitabu vyote vimeandika hivyo au waljababa au walhababa kwa he, wengine kwa jimwe. Ndio nasema nakumbuka kopi zinatofautiana tofautiana hizi. Haya, kwangu kaandika walhababa, lakini mimi nilichosoma kitabu cha mwanzo kabisa waljibaba, na wengine imeandikwa waljababa. Kwa hivyo kila mmoja atasoma kwa mujibu ulivyoandikwa, eh? Taqulu jaa albardu walhababa wastawat almiyahu walakhshaba wama sana'ta ya fata wa su'da faqis ala hadha tusadif rushda. Babul hali watamyiz. Na wengine wameandika babul hali tu heading yao bila watamyiz, eh? Walhalu watamyiz mansubani ala ikhtilafi alwad'i walmabani thumma kila an-naw'ayn jaa fadla munakkaran ba'da tamam aljumla lakin idha nadharta fi ismi alhali wajadtahu ishtuqqa min alaf'ali thumma yura 'inda i'tibari man aqal jawaba kayfa fi su'ali man sa'al mithaluhu jaa al-amiru rakiba wa qama qussun fi ukadhin khatiba, na wengine fi ukadha. Wa minhu man dha fil fina'i qa'ida wa bi'tuhu bidirhamin fasa'ida. Faslun at-tamyiz, wengine imeunganishwa. Wa in turid ma'rifata at-tamyiz likay tu'adda min dhawi at-tamyiz fahuwa alladhi yudhkaru ba'da al-'adadi wal-wazni wal-kayli wa madhru'i al-yadi. Wa min idha fakkarta fihi mudmarah min qabli an tadhkurahu wa tudhhirah taqulu indi manawani zubada wa 45 'abda wa qad tasaddaqtu bisa'in khalla wa ma lahu ghayru jaribin nakhla. Asalibu almadhi wadhammi, wengine wakuandikiwa heading hiyo wameandikwa wa minhu afalu almadhi wadhammi, na wengine hata haijaandikwa kitu. Twendeni na beti. Wa minhu aidan ni'ma zaidun rajula wa bi'sa abdu ad-dari minhu badala wa habadha ardu al-baqi'i arda wa salihun atharu minka irda wa qad qarirta bil iyabi ayna wa tibta nafsan idh qadayta ad-dayna. Na wengine waqad qarirtu bil iyabi aina wa tibtu nafsan idh qadaytu ad-dayna. Te zinaweza kuwa na fatha, zinaweza kuwa na dhamma, inawezekana, eh? Uzani haujabadilika na maana haijapotea sana. Babu kam alistifhamia wa kam idha ji'ta biha mustafhima fansib wa qul kam kawkaban tahwi as-sama. Milango mingi, lakini tuusome na huwa dharfu, alafu tuone kama tutaweza kuusoma kwa leo au tutauacha kiporo. Babu dharfi. Wadharfu naw'ani, fa dharfu azmina yajri ma'a ad-dahri wa dharfu amkina wal kullu mansubun ala idmari fi fa'tabir ad-dharfa bihadha waktafi. Taqulu sama Khalidun ayyama wa ghaba shahran wa aqama ama, wa bata zaidun fawqa sathi almasjidi, wal farasu alablaqu tahta ma'badi, والريح هبت يمنة المصلي، والزرع تلقاء الحيا المنهل، وقيمة الفضة دون الذهب، وثم عمرو فدن منه وقربي، وداره غربي فيض البصرة، ونخله شرقي نهر مرة، وقد أكلت قبله وبعده، وإثره وخلفه وعنده، وعند فيها النصب يستمر، لكنها بمن فقط تجر، وأينما صادفت في لا تضمروا، فارفع وقل يوم الخميس نيروا. Tumeweka lengo hapo, kama tutaona tunaweza kufika tutafika, tukiona vinginevyo tutafanya. Babu almaf'ul ma'ahu, mlango wa mtendwa pamoja naye. Almaf'ulu ma'ahu, mtendwa pamoja naye. Hizi mafaili ziko nyingi, ziko mafaili tano hizi: maf'ulun bihi, maf'ulun ma'ahu, maf'ulun liajlihi, maf'ulun fihi au dharfu, na maf'ulun mutlaq. Ziko tano. Zote hizi ni object, ziko katika objective cases, eh? Lakini zinatofautiana katika vipengele. Sasa huyu anaitwa maf'ulu ma'ahu, mtendewa pamoja naye, yaani kitendo kimetendeka pamoja na huyu kuhusika. Yaani mara nyingi inaleta utata penye harfu atfi na maf'ulu ma'ahu. Ikija kitendo halafu mbele kukaja wau kuunganisha, halafu kikatajwa kitu mbele yake, na kile kitu kikiwa hakina uwezo wa kutenda kile kitendo kilichotajwa nyuma, anaitwa mafulu ma'ahu. Kwa mfano, nimekwenda na barabara. Umekwenda na barabara eh? Kwani barabara inakwenda? Sasa umekwenda na barabara vipi? Sirtu wa tariqa, nimekwenda na njia. Hii njia umekwenda nayo vipi? Kwani njia inafanya kitendo cha kwenda? Ikiwa yule wa pili baada ya wa ile na hawezi kukitenda kitendo kilichotangulia, ndio inaambiwa mafuulu maahu na anapewa fatha. Sirtu wa tariqa, au nimecheza mechi na homa. Kwani hii homa inacheza mechi? Au manake ulipokuwa ukicheza ulicheza mechi hiyo pamoja na homa kuwa nayo ndani ya mwili. Kwa hivyo ile ndio inaitwa wau ilmaia. Yule wa pili yule anakuwa hawezi kukitenda kile kitendo cha nini cha kwanza, anakuwa kaambatana tu na mtendaji. Umenifahamu? Mwalimu ukampiga bakora mwanafunzi analia, yani hali ya kuwa analia na analia. Kwa hivyo wau inaitwa wau maia, na kuna wakati inakwenda katika wau hali. Kuna maeneo yana utata, lakini ikiwa yule wa pili anaweza kukitenda kile kitendo, anakuwa atfu. Kwa mfano, rais kaja na walinzi, kwani hao walinzi hawawezi kuja eh? Wanaweza kuja, lakini kama asingekuja rais, wale walinzi wangekuja? Wale mabodyguard wa rais, kwani wana tabia kwenda mahala kama rais ajenda? Kwa hivyo kuna maeneo inabidi utizame logic. Hapa niseme hii ni mafuulu maahu au ni harfu atf. Mzazi amekwenda hospitali na mwanawe, utamtizama huyu mtoto. Kama ni mtoto mchanga ambaye hawezi kwenda mwenyewe hospitali, atakuwa mafuulu maahu. Lakini ikiwa mtoto wenyewe naye anaweza kwenda hospitali, atakuwa maatufu, kaunganishwa tu, atafuata irabu ya nyuma. Kwa hivyo kidogo kwenye eneo la mafuulu maahu tunaligusa tu, lakini kwenda vitabu vikubwa atakufafanulia kwamba unamtizama yule wa pili ana uwezo wa kukitenda kile kitendo cha mwanzo au hana uwezo wa kukitenda. Ikiwa hana uwezo wa kukitenda ataitwa mafulu maahu. Ikiwa ana uwezo wa kukitenda anakuwa maatufu, kaunganishwa tu na yeye katika kile kitendo. Sasa ndio nakwambia wa in aqamta alwawa fil kalam, na ikiwa utaisimamisha wau katika maneno, muqama ma, Kisimamo cha ma, yani msimamo au mahala pa kutumia maa, wewe ukatumia wa. Jaatil ummu wa waladahu au maa wa waladaha au maa waladiha. Jaatil ummu wa waladaha au maa waladiha, yani ile wa ukiweka mahala kaja mama na mwanawe au kaja mama pamoja na mwanawe, ikiwa ile wao inaweza kuleta maana ya upamoja. Unaona? Kwa hivyo hapa panataka zaidi ujue maana. Ikiwa hujui maana irabu hii huwezi kuifahamu. Wa idha qamta alwawa fil kalami muqama ma, mahala pa ma fansib, basi tia nasbu kile cha pili bila malami, pasina lawama ya mtu yoyote. Hakuna atakaye kulaumu ukimtia nasbu, yani ukimtia fatha yule wa pili. Jaa alustadhu watullaba, kaja ustadhi na wanafunzi, yani wale wanafunzi kaja nao, kama asingetaka yeye asingekuja, itakuwa sasa kusema jaa alustadhu maa tullabi. Kwa hivyo watullaba utamtia fatha tullaba bila lawama ya mtu yote, kwamba waul ma waul ma. Na hiyo kimantiki maana yake ni kwamba wale wanafunzi walikuwa hawana amri yao katika kuja pale, wamekuja kwa amri ya yule ustadhi. Umenifahamu? Lakini sema jaa arrajulu wadaraja, takaja mtu na baskeli, baskeli haiwezi kuja yenyewe. Kwa hivyo hapa ni lazima wadaraja ta itakuwa mafuulu maahu tu, kwa sababu haiwezi kufanya kitendo chake yenyewe baskeli bila ya mtu kuipanda juu yake. Kwa hivyo utamtizama yule wa pili, ilikuwa hana uwezo wa kutenda mwenyewe kitendo, atakuwa mafulu maahu. Akiwa na uwezo wa kutenda, utatazama nguvu gani iliyomleta, kaletwa na nguvu ya huyu aliyekuja naye au kaja kwa nguvu zake mwenyewe. Ikiwa kaja kwa nguvu zake mwenyewe atakuwa maatufu, kama kaja kwa nguvu za huyu aliyekuja naye atakuwa mafulu maahu. Ile umaia ule unampunguzia yeye maamuzi. Lakini viko vitu viko wazi. Kaja shekhe hapa na joho na kilemba, kwani joho na kilemba vingeweza kuja peke yake? Hiyo itakuwa ni maahu tu. Umeelewa? Kaja shekhe na wapambe wengi. Sasa hapo unaweza ukatizama wale wapambe wangeweza kuja bila shekhe. Kama wasingeweza kuja bila shekhe, ina maana watakuwa mafulu maahu. Kama wangeweza kuja bila shekhe, watakuwa maatufu. Utaiona faida yake kusoma nahawi hapa kwenye matafsiri huko kwenda ukaikuta inaleta maneno mengi sana, kwamba je, hii ni maahu au ni atfu eh? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa au wal malaikata saffa. Tumezoea kusema yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa kwa kuitia rafu ile malaikatu, kwa sababu ruhu na malaikatu ni atufu na maatufu, yule maatufu na maatufu na alayhi atfu. Lakini usema yauma yaqumu ruhu wal malaikata saffa siku itakaposimama roho, au kwa wale tuliotafsiri Jibrili, wengine Mungu, wal malaikata, hawa malaika walikuja kwa khiari au hawakuja kwa khiari zao? Sasa wal malaikatu wal malaikata ndo mpaka kwenye elimu ya qiraa katika Qur'ani, kusoma viraa, ukasoma hivi ukasoma hivi, misingi yake mara nyingine inatokana na hizi hizi fani za irabu huku, kwamba irabu gani tu itumike. Kwa hivyo fansib bila malami tena nasbu. Taqulu, utasema jaa albardu walhababa au waljababa au waljibaba. Kwenye ushairi hakuna tatizo lolote katika uzani. Hababa, jababa, jibaba, uzani uko sawa sawa tu, hakuna matatizo yote. Mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilu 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 mustaf'ilu, bahru rajzi imetimia. Lakini maana sasa tofautiana. Naanza na hii iliyoandikwa kwangu, alafu nitakuja kwenye vitabu vyenu. Jaa albardu walhababa, yangu mimi. Hababa ni barafu ndogo ndogo zinazonyesha katika mvua za baridi, kama vile snow. Wazungu wana ile snow, theluji, halafu kuna chenga chenga, lakini mpaka mtu akae katika nchi za baridi. Siku moja mimi niko pale chuoni Madina, naona baridi imekuwa kali usiku, baridi kali kweli kweli. Mara nasikia Changarawe zinapiga juu kwenye bati. Hizi changarawe zinatoka wapi? Nikatoka balcony kuchungulia bwana, ni barafu ya chenga kama hii ambayo tunaiweka kwenye samaki. Wakati mwingine wachuuzi wa samaki wanakuwa na barafu ya chenga inatoka juu. Yaani nikasema haya mengine tunasoma kwa nadharia, leo naona kwa vitendo. Chenga za barafu. Kwa hivyo imekuja baridi na barafu. Tumefahamiana? Imekuja baridi na barafu, mvua ya barafu ya chenga chenga, ikiwa utatafsiri kwa neno lilotumika hapa. Ama ukitumia jim ni yale macho tongo, yale maradhi ya macho yakawa mekundu alafu yakafanya matongo, ndio jibaba zile. Macho tongo mnayakumbuka siku za baridi mara nyingi kipupo yanakuja macho tongo, macho yanakuwa mekundu alafu unafanya matongo sana. Na wanasema huku kwetu sisi dawa yake kubwa ukakoshe kwa maji ya pwani, lakini ziko dawa watu wanatumia, lakini kila wakati yawe masafi tu. Kwa hivyo ukitumia jim kwa fatha kwa kisra, manake macho tongo, baridi imekuja na macho tongo, ambayo vile vile kweli macho tongo aghlabi yanakwenda kwenye msimu wa baridi. Kwa hivyo tazama kitabu chako kimeandika hababa au kimeandika jibaba au kimeandika jababa, utakwenda unavyotaka kwa mujibu wa kitabu chako, na yote yanatokea. Lakini somo letu la nahau liko hapa, ile wau wa ikiwa walhababa waljibaba waljababa, manake waul maiya, kwamba ile baridi imekuja pamoja na, ndio maana ukiondoa wa unaweza kuweka maal jababa maal hababa maal jibaba, na maana ikawa iko pale pale pale. Kwa hivyo somo letu zaidi liko kwenye nahau waul maiya, lakini tumejaribu kuweka na maana zinaweza kujitokeza kwa maneno yaliyotumika. Tumefahamiana eh? Wastawatil miyahu, na yamekuwa sawa sawa maji, yani yamelingana. Wala akhshaba, na maboya. Akhshaba tunayatafsiri maboya kwa tafsiri ya matumizi, ingawa al akhshaba ni mbao, khashabu ni mbao, lakini hapa kusudio lake ni maboya. Watu waliokuwa hawafahamu mambo ya bahari na mambo ya maji, ukataja maboya wanakutumbulia macho. Na waona hapa kuna watu wananitumbulia macho, hawajafahamu maboya ni nini. Tutafahamisha. Sisi tuna maboya aina nyingi. Kwanza sisi watu wa pwani tunayo maboya ya baharini, ni vitu vinaelea, ni kama mipira imetengenezwa halafu imefungwa minyororo na chini kumetiwa kitu kizito kama nanga ili isiondoke pale, na wakati mwingine kumejengewa hasa hasa vile vitu vinavyoelea pale, kazi yake kuonesha njia pale baharini, kuonesha njia kwamba ukipita baina ya boya na boya, kama boya moja liko hapa na boya moja liko hapa, hapo katikati ni njia. Hapa maji ni kina kirefu, maji ni mengi. Ukipita nyuma ya boya hili na nyuma ya boya hili kuna fungu la mchanga, maji ni kidogo. Kwa meli inapotaka kuingia kwenye bandari inaelekezwa ipite pale katikati. Ikipita huku itapwewa, itakaa kitako, itashindwa kusafiri. Na wakati mwingine mpaka maji labda yajae sana ndio itaondoka. Lakini hapa muda wote maji yamepimwa, yana kina cha kutosha cha kuvuka kile chombo. Kwa yale inaitwa maboya, kazi yake kuonesha njia. Tumefahamiana kwamba pita hapa, hapa usipite. Ni sana alama za barabarani. Imewaka taa nyekundu usipite, au huku no entry, au huku wrong site, inakuonesha site. Na ile ni site ya kuonesha mahala pa kupita. Ndio boya. Hapa watu wa Zanzibar wana maneno nyie, iliwahi kutokea wakati wa siasa mtu fulani akaambia mboya. Kazi yake kuonesha njia tu, hana lolote. Tuna maneno hapa watu wa Zanzibar, ndio maana mtu kama hajakaa na Wazanzibari vizuri, kuna wakati wanaweza wakasema maneno yeye akashindwa kufahamu anakusudia nini. Lile boya tu limewekwa pale, lile boya, mtu akikuta boya tu, maana yake kazi yako kuonesha njia tu, huna maana yote wala huna mchango mkubwa zaidi kuonesha nini? Kuonesha njia. Ni tusi kwa kiasi fulani ukiitwa boya.
Lakini lina maana boya, maana linakufikisha unakokwenda.
Haki ya Mungu ya asante sana. Mara ukaenda ndani sasa, kama lisingekuwa boya ungepotea. Asante albahari, au ungeingia upande mwingine ukanasa. Lina faida yake nalo boya. Hata ukimwita mtu unajaribu kumtukana, lakini kwa undani vile vile iko maana, akakusaidia huyo boya, si ndio kakufikisha alipo ukaweza kupita salama. Sahihi kabisa. Wakati mwingine tunatumia tu maneno, lakini ukichambua mantiki zake unaweza ukakuta kitu kingine kinajitokeza. Sasa halafu kuna boya jingine liko kwenye hodhi, linafungwa pamoja na pipe ya mfereji.
Yale maji yakijaa lile boya linakuja juu linaelea, lakini likija juu linanyanyua kitu fulani kinakwenda kuziba kwenye ile tundu inayotoka maji, inakuwa lile bomba lishafungika kabisa. Na maji yakipungua lile boya linashuka chini, likishuka chini linaiachia wazi ile tundu, inatoa maji. Kwa hivyo automatic maji yakijaa mfereji umefunga, yakipungua mfereji unatoa maji. Na matenki vile vile yana maboya mle ndani yapo, ehe. Yote hayo yakuwa ni maboya ya aina zake na yana kazi zake maalum, lakini ni kitu kinachoelea, hakizami. Sasa akhshaba hizi ni mbao, lakini kazi yake hiyo ndio maboya. Haya maboya tuliyosema ndio utaalamu wa sasa. Zamani ilikuwa tofauti, ilikuwa hivi enzi hizo, kisima kimechimbwa, kisha chimbwa, unatafuta ufuniko wa mbao, pengine mmoja kamili wa duara au nusu na nusu unaungwa, lakini ufuniko ule haufuniki kile kisima chote kama vile kawa au mkungu. Ule ufuniko unakwenda sawa sawa na kile kisima, kwa hivyo unatumbukia. Umenifahamu? Wa mbao unatumbukia kama ni nusu mbili au robo nne, halafu zimefungwa kamba juu kwenye ile mataruma, nguzo zilizosimama zile imefungwa juu na kamba zake ndefu, kwa hivyo kinafunikwa kile kisima. Maji yakipungua yanakwenda chini, yale mabao yote yanafunika yale maji. Maji yakijaa, mbao zinakuja zake juu. Na watu wanaotaka kuja kuchota maji inabidi wafanye kazi sasa kuvuta yale mabao yake pembeni, wachote maji yao wamalize, halafu wanayafunika. Na lengo lao ni nini? Asije mnyama pale akaingiza mdomo pale, fisi, simba, chui, au akaja punda unani akachafua maji ambayo wanakunywa binadamu. Kwa hivyo zile ndo akhshab, mbao nayo yanafanya kazi ile ya maboya, kwa sababu maji yakishuka chini na zile mbao zinashuka chini. Kwa ile kamba ikiwa yamejaa yale maji utaona imejizonga, yani iko nyingi pale. Yakiwa maji yamepungua, ile kamba yenyewe inajiachia inakwenda zake mpaka chini. Ndo hasa anaokusudia yeye akhshaba hizi, mbao hizi anazokusudia yeye, sio haya maboya tulioeleza mwanzo ambayo ni ya kitaalamu. Tumefahamiana? Sasa istawatil miyahu wal akhshaba, vimekuwa sawa sawa maji na mbao, kwa maana ya kwamba zile mbao zilipokaa na yale maji vimekwenda sambamba katika kipimo kimoja, ndio wau waul maiya wal akhshaba. Tumefahamiana sasa mafulu mahu imekuja kwa maana gani? Baada ya kupata hiyo picha kamili ya boya, picha kamili ambayo ndio umefahamu mafulu mahu ni nini. Mfano mgumu sana huu kwa mtu ambaye hayumo katika mazingira ya aina hiyo. Istawatil miyahu wal akhshab. Na hizi alifu zote za kushibisha tu, jaa albardu waljibaba au waljababa au walhababa wastawat almiyahu wal akhshaba, hizi alifu za kujaliza tu kwa ajili ya ushairi. Ilitakiwa yetu hapa istawat jaa albardu walhababa au waljababa waljibaba wastawat almiyahu wal akhshaba bila alifu, lakini kwa sababu za ushairi ndio kajaliza hiyo kwa kuvuta tu, inaitwa aliful ishba'i, alifu ya kushibisha au alifu ya kujaliza tu kwa ajili ya ushairi, eh? Tumefahamiana, eh? Ndio mshairi si anavuta, niliwaambia maneno oh, ile anavuta oh, ni moja tu pale, lakini anavuta kwenye utenzi. Kwa hivyo ile kushibisha tu sauti tu, hakuna asili, hakuna alifu hapo. Jaa albardu walhababa wastawat almiyahu walakhshaba wama sana'ta ya fata wa su'da. Na hapa unaweza ukamuuliza mtu swali au unaweza ukashangaa. Hii ma hapa inaweza kuwa ma taajubia, inaweza kuwa ma istifhamia, zote zinawezekana. Ma hii inaweza kuwa ni ya kushangaa au ma ya kuuliza. Wama sana'ta, na nini umefanya, ya fata, ewe kijana, wa su'da, na bahati. Su'da manake bahati. Umefanya nini na bahati wewe? Bahati umefanya nini wewe? Mbona kila unaolifanya unafanikiwa, una bahati sana wewe. Sasa unaweza kuwa unashangaa, umefanya nini na bahati we? Mambo yako mazuri tu. Hiyo sasa unashangaa. Au unamuuliza umefanya nini na bahati we, tueleze. Wenzako na sisi tufanye mkataba na bahati mambo yawe. Kwa hivyo ile ma inawezekana ni ma taajubia, inawezekana ma istifhamia, yani ma ya kuuliza au ya kushangaa, yote yanawezekana. Lakini somo letu liko wasuuda, wau hapa waul maiya. Sema hii suuda tu hazidhihiri irabu mwisho kwa sababu kuna alifu maksura. Kwa hivyo wau waul maiya, na ile suuda ndo maf'ulun ma. Umefanya nini na bahati we? Yani mbona hii bahati inakuandama sana wewe? Na pia inawezekana kinyume chake, kama hana bahati wewe, umefanya nini na bahati wewe? Mbona huna bahati? Pia inawezekana.
Lakini hiyo ni tawili ya mbali zaidi katika kumkatalia bahati. Tawili ya karibu ni kumkubalia nini? Bahati. Tumeelewana mpaka hapo eh? Faqis ala hadha, basi kisia, kadiria, pima juu ya jambo hili, tusadifu rushda, utaisadifu, utasadifu uongofu, yani utapata kuongoka. Kusadifu ni kupata, utapata kuongoka. Faqis ala hadha, basi kisia juu ya hili nilolisema, tusadifu, utapata rushda, uongofu, utapata mwongozo wa kuweza kuitumia waul maia katika maneno kwa kukisia juu ya haya niliyo yasema. Huyu ndio shekhe wetu anayetufundisha. Tumefahamiana juu ya mafulu maa huyo eh? Kwa hivyo siku zote utofautishe baina mafulu maa na harfu atf, na ile wau ikishakuja pale jina la mbele linakuwa mansubu, katika atfu litafuata irabu ya nyuma. Babul hal, na wengine wameandika watamyizi, mlango wa hali. Walhalu watamyizu mansubani, na hali na tamyizi zote mbili zinapata nasbu, hukumu yake ni moja tu kwa kiirabu, zote irabu yake ni nasbu. Ala ikhtilafi alwad'i, pamoja na tofauti ya mweko au mkao, walmabani na majengo, imekaa tofauti na imejengeka tofauti, lakini hukumu yake ni moja. Lazima uzitofautishe, hali inakaa vipi na inajengwa vipi, na tamyizi inakaa vipi na inajengwa vipi. Mkao au muweko, alwad'i vile vile muweko, walmabani na majengo, majengo yao na mieko yao tofauti, lakini hukumu yao ni moja, yote yanakuwa mansubun. Walhalu watamyizu mansuban, na hali na tamyizi vyote viwili vinapata nasbu hukumu yake, yani vinapata fatha mwisho, lakini ala ikhtilafi alwadhi, pamoja na tofauti ya mkao au mweko wake, walmabani na majengo yake na tofauti yake. Sasa ujue tofauti zake, usije ukaichukua hali ukaipeleka kwenye tamyizi na ukaichukua tamyizi ukaipeleka kwenye nini, kwenye hali, usije ukakosea hilo. Lakini irabu ndo zile zile. Thumma, kisha kila nawaini, zote aina mbili, jaa fadla, zimekuja salio au ziada. Fadla ni salio, ziada na pia makombo. Fadla vile vile makombo, yani kitu kilicholiwa kikabaki, lakini maana yake ni ziada au nyongeza. Yani sentence ishakamilika kabisa bila ya hali na bila ya tamyizi. Kwa hivyo hali na tamyizi ni nyongeza katika sentence, kwa sababu sentence ina mubtada na khabar au ina fi'lu na fa'il. Hali na tamyizi si vitu vya lazima katika sentence, vinasaidia kufafanua, lakini vimekuja katika ziada. Sentence itakuwa ishajitegemea. Jaa alwaladu, kaja mtoto. Bakian, hali ya kuwa analia. Uliposema jaa alwaladu, kaja mtoto, sentence ishakamilika. Ile bakian, hali ya kuwa analia, hii ni nyongeza katika sentence, inasaidia kufafanua, lakini nyongeza, hata kama ungeiondoa sentence ingejitosheleza. Ndio maana ya fadla. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tamyizi na hali vinakuja ziada, nyongeza katika sentence, si vitu vya lazima katika sentence, lakini vinasaidia kuifafanua sentence. Ndio maana fadla, yani kama ni mubtada na khabari ishatimia, kama fi'il na fa'il ishatimia. Usije ukaanza na hali na ukaanza na tamyizi halafu ukaacha kutaja mubtada na khabari au fi'il na fa'il. Itakuwa umemwalika mtu chakula cha mchana halafu ukampelekea bakuli la kachumbari, hakuna pilau, hakuna chipsi. Na kachumbari ni ziada. Pilau ikishakuwa imetimia na vitu vyake vyote, kama ikuja kachumbari hakuna maneno mengi yatakayosemwa. Lakini ikija kachumbari alafu pilau haipo au hakuna hata hizo chipsi. Kwa hivyo usije ukang'ang'ania hali na tamyizi, huna mubtada na khabari au huna fi'il na fa'il, huko huna sentence. Tumefahamiana? Lazima uwe na sentence alafu ndo ulete hali na tamyizi, kwa sababu hizi ni ziada ya fadla. Ndio yale ya kusema umkute mtu kavaa bonge la kilemba lakini shati hana, suruali hana, utasema huyu vipi, si anaugua kichaa? Hicho ni kichaa cha kupelekwa mental. Umevaa kilemba kikubwa kweli, lakini huna shati, huna suruali, kwa sababu shati na suruali ndio fi'il na fa'il, kilemba ni hali. Sasa wewe umekwenda kwenye hali na tamizi wakati fi'il na fa'il huna.
Wewe mubtada khabari huna sentence. Fadla hii ni ziada. Kwanza kamilisha yale mambo ya msingi. Hapa tunasomesha nahau tu, lakini katika fikra hii tuna mambo mengi ya kusema. Waislamu wakati mwingine waweza kukuta wanagombana juu ya jambo ni fadla, yale ya msingi yale wala wafai. Waweza kukuta watu wanagombana juu ya kutikisa kidole kwenye tahiyatu. Sunna si sunna, anza nacho mwanzo au mpaka ufike ashhadu. Umenifahamu? Utikisaji wenyewe ni hivi, waipa za gari, hanga hanga hanga, antena, propela, ni hivi, mkia wa mjusi, papa papa, kitoe mara moja tu, mzozo. Lakini hili ni fadla. Tamamul jumla ni kusali. Wangapi wasiosali wako nje ya msikiti? Hatujafanya mpango wa kwenda kuwavuta wakaja msikitini. Tulioko msikitini tunagombania kidole kukitikisa. Siku zote husema sisi Waislamu tuna tatizo kubwa katika vipaumbele. Dini yetu imekaa vizuri, sisi wenyewe wafuasi tunatoa vipaumbele katika mambo ambayo hayana ulazima mkubwa, halafu tunaweka nyuma yale mambo yenye ulazima mkubwa. Unamkuta mtu anamchukia mwenzake kwa sababu ya mambo fulani kuliko anavyomchukia asiyesali. Yaani mfano mtu ananyoa ndevu, halafu anaingia msikitini, mwingine anafuga na yeye kwake kufuga ndevu wajibu, anamwangalia hivi, sawa, nimenyoa ndevu lile shenzi kubwa lile. Lakini kuna watu hata msikitini hawaji huko, hawachukii. Salamu alaykum, kwa siku, anawashangilia wasosali. Huyu ambaye anasali kwa sababu kanyoa ndevu anamchukia. Sisemi kufuga ndevu si sunna, nasema vipaumbele vyetu sisi vya ajabu sana. Tumefahamiana? Lile lilopewa ukipaumbele wala silo kabisa, na lile lilopewa kipaunyuma ndo lenyewe. Bado tuna mashaka katika kujenga umoja, katika kuwaleta watu pamoja, katika kulingania dini, bado tuna mashaka. Twendeni, ndio sasa mambo ya fadla hayo. Thumma kila nauaini jaa fadla, kisha kila aina hizi mbili, anakusudia hali na tamizi, aina zote mbili, jaa fadla, zimekuja kama ziada katika sentensi. Sentensi inaweza kujitosheleza bila hali wala tamizi, lakini munakaran, zikiwa ni nakira, munakaran ni nakira, haziwi maarifa, hazipati alifu na lam, zinapata tanwini kwa kawaida. Tena baada tamami aljumla, baada ya kutimia kwa nini sentence. Sentence itimie, si lazima itangulie, inawezekana hali ikatangulizwa, lakini mbele ije sentence iliyotimia baada ya kutimia sentence. Kwa hivyo kama hujatimiza sentence, huna sababu ya kuleta nini, ya kuleta hali. Ndio vile vile unapokuja kwamba bwana yuko hoi taabani bwana. Nani? Yuko hoi taabani bwana. Nani? Wewe unazungumzia hali, lakini mwenye hali hatujamjua. Tuambie yuko hoi taabani, kwanza tumjue nani, halafu ndo tujue hali yake. Sasa tunaizungumzia hali bila kumjua mwenye hali, haiwi. Ana pesa jamaa yule, si mchezo. Nani? Ana pesa jamaa yule nani? Ehe, ana pesa yule jamaa. Ana pesa nani? Mnazungumzia hali yake, hatujamjua nani mnayemzungumza. Lazima tumjue anayezungumzwa, halafu ndo tujue hali yake. Ndio baada tamamil. Lakini idha nadharta fi ismi alhali, lakini utakapotizama katika jina la hali, wajadtahu, utalikuta shtuqa, limechongwa, limetoholewa, limepasuliwa, limechukuliwa min alafali, kutokana na vitendo. Lile jina la hali lazima liwe lina msingi wa kitendo. Kwa mfano, jaa zaidun rakiban, amekuja Zaidi hali ya kuwa amepanda, inatokana na rakiba yarkabu rakiban. Akala Saidun musri'an, amekula Saidi kwa haraka, akiwa na haraka, inatokana na asraha yusri'u. Lazima ile hali iwe imetokana na kitendo. Ni nakira lakini iliyotokana na kitendo, mushtaqu, imechongwa, imetolewa, imepasuliwa, imetengenezwa kutokana na nini? Na kitendo, si jamin. Lazima upate kitendo chake. Raaitu alwalada bakiyan, nimemwona mtoto hali ya kuwa analia. Ile bakia inatokana na baka yabki, lazima itokane na Na kitendo. Shtuqa min al-af'ali. Thumma yura, kisha itaonekana inda itibari man aqal, katika zingatio la mwenye kutia akilini, mwenye akili yake, zingatio la mwenye akili au zingatio la mwenye kutia mambo akilini, ataona jawaba kaifa, ni jawabu la suali kwamba kaja vipi. Lakini ungeweza kuiondoa na sentence bado ikawa imefahamika na umesema jambo. Haya, na hata ungegeuza ukaanza na mubtada ukasema al-amiru jaa rakiban, vile vile ingefaa. Yani sentence hapa unaweza ukaipindua unavyotaka, hii jaa al-amiru rakiban, ingawa mkao huu ndo mkao bora, jaa al-amiru rakiban. Unaweza kuanza mwisho rakiban jaa al-amiru, au rakiban al-amiru jaa, au al-amiru jaa rakiban. Vyovyote we pindua maneno ya kinyumbani, bwaga nchakase engongwe, bwaga nchakase we pindua utakavyopindua hapa, umesema maneno yamefahamika. Ukisema rakiban al-amiru jaa, umerudi kinyume nyume. So jaa al-amiru rakiban, rudi kinyume nyume, sema rakiban al-amiru jaa, itafaa. Ukichukua katikati al-amiru halafu ukasema rakiban jaa, itafaa. Ukisema al-amiru jaa rakiban itafaa. Vyovyote utakavyosema wewe mwenyewe una haki, lakini mkao mzuri ni jaa al-amiru rakiban. Tumefahamiana mpaka hapo? Mara nyingi yale ya kupindua pindua yanategemea na ushairi. Kwenye ushairi anataka mtu labda herufi ya mwisho iwe hii, aanguke na kina hichi, uzani wake uende hivi, kwa hivyo anapindua pindua kwa ajili hiyo. Lakini katika maneno ya kawaida unasema jaa al-amiru rakiban. Waqama Qussun, na amesimama Qus. Huyu ni Qus ibn Saida, maarufu sana katika historia. Kalitaja jina lake hapa, nafikiri anamkusudia huyo, lakini si lazima, ni jina la mtu Qus. Qus ibn Saida ni mmoja katika makhatibu wakubwa sana, watoa hutuba wazuri wazuri katika zama za ujahilia. Alikuwa anajua kusema sana katika hutuba, kwa hivyo anapigiwa mfano wa mtu mwenye kuhutubia vizuri. Kama katika historia za miaka ya karne ya 19 aliokuwa anatoa hutuba kwa uzuri sana duniani, hakuna kama Adolf Hitler, pamoja na udikteta wake wote, lakini lilikuwa hodari sana la kutoa hutuba Adolf Hitler kwa lugha ya Kijerumani. Huyo Hitler mwenye lile alama lililokaa katika namna ya ajabu ajabu, lilikuwa linatoa hutuba si mchezo. Na wanasema mazoezi yake alikuwa anafanya kwenye kioo peke yake, anakaa kwenye kioo peke yake anatoa hutuba, anasema na kioo kama kichaa vile saa nzima. Akimaliza akifika pale kwenye uwanja anahutubia, hata kama watu wanazomea, yeye anatoa hotuba kwa sababu anajiona kama yuko kwenye kioo, anapiga tu, nyinyi mnazomea, anapiga tu mpaka anamaliza. Chizi. Lakini kwa na mahutuba si mchezo. Dikteta. Na hawa viongozi wa dikteta ndio wanaweza kuzungumza sana kuliko viongozi wa kidemokrasia. Viongozi wa kidemokrasia wanapenda kuzungumza mambo ya kukubalika na nini, hawalazimishi. Kwa hivyo si kila wakati wanapata cha kusema. Wale wana fikra zao wanataka lazima hizo hizo zisikilizwe. Umezitaka hujazitaka unazipamba. Fidel Castro alitoa hotuba kwenye bunge la Cuba kwa masaa 9. Masaa 9 anahutubia peke yake. Alipomaliza hotuba ni kitabu tayari. Ile hotuba yake imegeuka kitabu. Masaa 9, volume na volume za vitabu unazungumza wetu. Hatari yake. Hata kama ni mashine inatakiwa ipumzike. Ala kula hali, na huyu Qus ibn Saida. Waqama Qus, na amesimama Qus fi ukadhin khatiba, kaitia tanwini ukadhin au katia ukadha kwa fatha. Kwa fatha ukadha. Ukadha ndio jina hili, jina la mahala panaitwa Ukadha hapo mahala penyewe aliposimama kutubia, na lilikuwa ni mnada mkubwa, suku ni soko, lakini soko kwa maana ya mnada, inafanyika kama vile maonesho mwaka mara moja au mara mbili hivi, panakuwa na bidhaa za kila aina na watu wa kila aina. Sasa huko ndo akisimama akitoa mahutuba, na ni ismun la yansarif fi Ukadha, Lakini inajuzu kutia tanwini kwa sababu za ushairi. Wajaizun fi sun'ati ash-shi'ri salif an yasrifa ash-sha'iru ma la yansarif, imamu mtaikuta inajuzu kwenye ushairi kutia tanwini mahala pasipokaa Tanwini. Na ndio maana ukakuta min adamin ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihimul bahia kwenye maulidi ya Barazanji, min adamin ila abihi wa ummihi imejuzu, lakini adama hana tanwini wala haingii kisra, lakini pale kakubalishwa tanwini kwa sababu za kishairi. Kwa hivyo ushairi unaweza kujua. Kwa hivyo inajuzu kusema fi ukadhin na kusema fi ukadha, eh? Basi waqama qussun, na amesimama huyu qussun fi ukadha au fi ukadhin, katika eneo linaitwa ukadh. Hilo ni eneo, soko, mnada mkubwa huo. Watu wa bara zaidi wanafahamu minada ni nini. Minada, kama kuna mnada wa Jumamosi, sehemu nyingi za Tanzania bara kuna mnada wa Jumamosi. Huko nenda mapema kiasi saa 2 saa 3, ikifika saa 8 usende sana, watu washaribika vichwa kwa mataputapu, pombe zinakuwa nyingi na za bure za kumwaga huko, fujo kwa kweli minadani huko, eh? Na mara nyingi hupatikana watoto, mimba zinabebwa kipindi hicho. Kwa hiyo watoto wa mnadani hao, eh? Haya, khatiban ndo somo letu, hali ya kuwa ni mwenye kuhutubia. Umeona hiyo khatiba, qama fi al-madhi, qussun ni fa'il, fi harfu al-jarri, ukadhin ismun majrurun, ikiwa la yansarifu ndo ukadha, ikiwa umekubali kwa dharura ya kishairi ukadhin. Khatiba, hali ya kuwa mwenye kutubia. Kwa hivyo hiyo khatiba hapo ndio hali. Kuna neno jingine kwenu limeandikwa au ndio ile khatiba? Basi khatiba ambayo hii utizama utaona hali ndio yale shtuka min al-afali, limetengenezwa kutoka na vitendo khataba, na limekuwa nakira khatiban, na baada tamamil jumla, baada sentence kukamilika fil na fa'il. Wa minhu, na katika hali vile vile unasema man dha fil finai qaida, nani huyu katika uwanja au katika ukumbi amekaa. Fina, ukumbi, ikiwa ni wa ndani, ikiwa ni nje ua, lakini ni eneo ambalo limepigwa uzio, limo katika eneo la nyumba, si lazima liwe ndani ya nyumba yenyewe, kama sebleni, seble, au kama vile assembly ya skuli, ile nayo ni fina, kwa sababu ni uwanja ulioko ndani ya nini? Ndani ya shule. Kwa hivyo zote zitatumika katika maana fina. Kwa hivyo ukitafsiri ukumbi, ukitafsiri ua, uwani, ingawa kwa Kiswahili cha ndani kidogo cha lahaja uwani ni chooni. Nafikiri watu wa mashamba wanatumia hiyo uwani, kenda uwani maana kenda wapi? Chooni. Lakini mjini huku ukisema uwani, ua, si lazima kiwe choo. Au unasemaje Saidi? Uwani kwa mjini si lazima kiwe choo, lakini watu wa mashamba uwani inakuwa mara nyingi chooni, eh? Kwa hivyo ile tunategemea na matumizi ya wanavyozungumza. Fil finai, katika ua, katika ukumbi, eh? Sasa unauliza hapa manza, nani huyu? Dha bi maana hadha, man dha ay man hadha. Na tumesema hizi dha katika Kiarabu fasaha zinatumika hadha, lakini katika Kiarabu kingine inaondolewa ile ha, inakuja dha peke yake. Hata Qur'ani imesema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, eh? Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ay man hadha alladhi. Kwa hivyo inakuja dha peke yake bila ya ha, ay man hadha fil finai qaida, ay man dha, nani huyu, fil finai, katika uwanja, katika seble, katika ukumbi, qaida, amekaa. Sasa hii qaida ni hali, lakini huku nyuma hakuna kitendo, hakuna fi'il na fa'ili, huku kuna mubtada na khabari tu katika istifham. Ndio nimekuambia ni wakati mwingine hali inaweza kuja ikiwa imetanguliwa na mubtada na nini na khabari, kwa sababu baada tamamil jumla. Man dha, nani huyu, fil finai qaida, hali ya kuwa amekaa. Tena anauliza. Kwa hivyo hakuna fi'il na fa'il kule, kule kuna mubtada na nini na khabari, lakini qaidan imekubali kuwa ni nini? Ni hali. Wabituhu, na nimekiuza, bidirhamin, kwa dirham moja, fasaida, na kuendelea. Bituhu, nimekiuza, bidirhamin, kwa dirham moja tu, pesa hiyo, fasaidan, hiyo ni hali na kuendelea. Na hiyo vile vile na hali ya kuendelea, yani nimeuza kuanzia dirham moja na kuendelea, na hiyo fasaidan itageuka kuwa hali, lakini kitendo chake kile bi'tuhu wal halu bidirhamin wa saidan, kwa dirham moja na kuendelea. Kwa hivyo anakuonesha hali zinaweza kuja katika namna kama hiyo. Faslun at-tamyiz, kipambanuzi kingine katika tamyiz. Wa in turid ma'rifata at-tamyiz, Na ikiwa unataka sasa kuijua tamyizi, ambayo tamyizi manake ni upambanuzi, kupambanua, kutofautisha baina ya kitu na kitu. Kiswahili cha zamani ubaguzi, kubagua. Siku hizi neno kubagua limetumika kisiasa zaidi. Ukisema ubaguzi inakuwa kitu kibaya, lakini zamani kubagua si jambo baya. Kubagua ni kutofautisha. Katika lahaja ya Kiswahili kuna maeneo mengine ukenda unapata migongano. Kwa mfano, lahaja moja inasema hivi, bagua mchele. Bagua mchele manake zile chua au wengine wanaziita chuya, zile nyeusi nyeusi zile uzitoe ubakishe zile nyeupe tu, ndio kubagua huko. Huku wanasema chagua mchele. Kuchagua manake kuziondoa zile chua ukabakisha ule mweupe peke yake. Sasa wale wanaosema bagua wasema ukimwambia mtu chagua mchele manake kenda dukani, hapa pana pichori, pale pana basmati, pale pana pembe, pale pana Mbeya, ndo chagua mchele upi wa kununua na upi wa kuacha kununua. Lakini ukishanunua huchagui, sasa unabagua baina kile cha kupika na kile cha kuacha kwenda kukipika. Lakini hao wengine wanasema chagua mchele, manake toa vile vilikuwa vitakiwi, ubaki ule ambao unatakiwa. Unaona kwenye lahaja za Kiswahili nako kuna mambo yanagongana gongana baina kubagua na kuchagua. Ndio maana mmoja alisema wale watoto mapacha mimi siwabagui, manake siwatofautishi. Wale watoto mapacha siwatofauti, kuwabagua manake kuwatofauti. Lakini sasa neno ubaguzi lishatumika katika siasa, kwa maana kuto kumtendea haki mtu kwa sababu ya kabila lake au kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu ya dini yake au kwa sababu ya eneo analotoka, ndio ukaitwa ubaguzi. Sasa lishahamia huko kwenye siasa, lishatoka kwenye matumizi yetu ya kawaida. Kwa hivyo ukitumia kubagua linakuwa halileti maana nzuri, lakini zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Tumefahamiana eh? Wabaguke sasa wanafunzi wa form 4 na wanafunzi wa form 3. Tuwabague hawa, manake kuwatofautisha tu. Siku hizi ukisema hivyo ishaleta maana nyingine. Turudi kwenye nini? Kupambanua. Tutumie tamizi kupambanua ili kila moja likae peke peke yake. Kwa hivyo atamizu. Wa in turid ma'rifata tamizi, ukitaka kujua upambanuzi wa mambo, likaitwa adda, ili uhesabiwe min dhawi tamizi, miongoni mwa wenye upambanuzi. Na wewe tamizi ya kwanza na tamizi ya pili zina maana mbili tofauti. Tamizi ya kwanza ni ule utaalamu tunaotaka kuusoma sasa. Tamizi ya pili ni kwamba wewe unaweza kupambanua mambo katika kichwa chako. Katumia tauria na tibaki na nini, ni maneno yanafanana fanana, lakini kila moja linabeba maana tofauti na mwenzie. Kwa hivyo akasema in turid maarifata tamizi, ikiwa unataka kujua hili somo la tamizi, likaitwa ada ili uhesabiwe min dhawi tamizi, katika watu wenye upambanuzi wanaopambanua mambo, basi fahamu hivi, fahuwa alladhi yudhkaru ba'da aladadi. Na hii he hapa kaitia sekna, fahuwa kaua dhumma, si fahuwa, kasema fahuwa kwa sababu ya dharura za kishairi. Fahuwa haraka sukun haraka, kataka ile haraka sukun haraka, hakutaka ile fahuwa ikawa haraka haraka haraka. Fahuwa alladhi, basi ni ile ambayo yudhkaru hutajwa baada aladadi, baada ya idadi. Tamizi inatajwa baada ya idadi. Walwazni, na uzito. Wazni manake kipimo cha uzito ndo uzani. Walkaili, na ujazo, kipimo cha ujazo. Wa madhru'i lyadi, na kilichopimwa kwa dhiraa ya mkono. Dhiraa ni kutoka hapa kwenye hichi kiwiko kisugudi mpaka kwenye kidole kirefu, hii ndio dhiraa ambao ni mkono. Na shibri ni hii ya kutoka kidole gumba mpaka kidole kirefu, ambayo pia inaitwa nyanda au shubiri. Ndio maana kule mpirani goalkeeper pia anaitwa nyanda kwa sababu anadaka hivi, na hiki na hiki vinatumika sana katika kukamata mpira, ndio maana anaitwa nyanda katika maneno ya kishabiki shabiki, eh? Leo nyanda nani leo, eh? Yani goalkeeper. Basi walwazni, na uzito, walkaili, na ujazo, wa madhru'i yadi, na kilichopimwa kwa mkono au dhiraa ya mkono. Yeye anakusudia hii mambo ya mita. Zamani tukisema yadi Nakumbuka zamani yadi ile ya Kiswahili, nguo hii yadi ngapi? Unakumbuka Al-Bahri eh? Na anapima sa mtu kile kitambaa kwa mkono kutoka hapa mpaka hapa, anakipima sa, au kwenye meza pamechorwa sa yadi moja hii, yadi mbili, alafu ndio imetoka ile yadi imekuja mita. Basi zamani tulikuwa tuna ratili, zikatoka ratili zimekuja kilo. Na tulikuwa tuna meli, meli saba, meli ngapi, zimetoka zikaja kilomita. Umenifahamu? Na kule imetoka yadi imekuja nini? Mita. Sasa tumeingia kwenye vipimo hivi ambavyo hivi ni vya Kifaransa hivi. Hivi ni vya Kifaransa, lakini ndio vinatawala dunia sasa hivi. Halafu kuna ile yadi ya Kiingereza mbali. Yadi ile ya Kiingereza ni eneo la ardhi. Yadi maana yake ni eneo la ardhi, sio ile yadi ya Kiarabu eh. Na katika Urdu yad ni kumbukumbu. Yad araha he tera pyar. Kaha home kaha tum. Huwe tum kaha tum vijaya vijaya ke baad. Yad araha mbali. Yadi ya Urdu ni kumbukumbu. Yadi ya Kiingereza ni eneo la ardhi. Yadi ya Kiarabu mkono. Tahadhari kama unajua lugha nyingi. Na ndio anasema mwenye kujua lugha moja hakosei. Anayekosea ni yule mwenye kujua lugha nyingi. Maana unaweza kuchanganya la huku kalipeleka huku, la huku kalipeleka huku. Twendeni. Wa madhru'ul yadi, na kilichopimwa kwa mkono. Na hii ni madhru' kwa zali, madh sio maz kwa ze. Mazruu kwa ze kitu kilicholimwa. Na ni kabila la watu hilo. Tayib. Fa huwa alladhi yuzkaru ba'da al-adadi wal wazni, basi inatajwa baada ya idadi na uzito, walkaili na ujazo, wa madhru'il yadi, na kilichopimwa kwa mkono. Kwa hivyo mara nyingi inakuja kutaja amount, kiwango na nini, idadi na vitu kama hivyo. Na kwa sababu mtindo wa lugha ya Kiarabu ni kwamba kinachohesabiwa kinatajwa mwisho, hesabu inatajwa mwanzo. Kwa mfano ukisema nina nyumba 20, si utasema nina nyumba 20. Wao wanasema nina 20 nyumba. Wako kama wanasema kishairi. Sisi ukisema hivyo inakuwa kama umesema ushairi. Nina 20 nyumba. Hawasemi nina nyumba hii 20 katika Kiarabu fasaha. Wanasema indi 20 baitan. Sio indi baitan 20. Hawasemi hivyo katika fasaha. Wanasema indi 20 baitan. Umeona eh? 30 lailatan fa atmamnaha bi'ashrin. 30 laila wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Unaona inakuja 30 alafu miezi, sio miezi 30. Ile idadi inakuja mwanzo alafu kile kinachohesabiwa kinakuja mwisho. No, hapo inasababisha tamyizi, yule wa mwisho lazima apate fatha. Baada ya adadi, baada ya idadi, walwazni na uzito ndivyo hivyo, walkaili na ujazo hivyo hivyo, wa madhuru yadi na kilichopimwa kwa mkono hivyo. Wa min idha fakarta fihi mudhmara, na min ukitafakari ndani yake itakuwa imedhamiriwa, yani imefichwa. Pana takdiri hapo. Ukisema 30 baitan 30 min baitin, yani pana takdiri ya min lakini imefichwa. Min qabli an tadhkurahu, kabla hujaitaja, wa tudhhirahu, na kuidhihirisha. Twende kwenye mifano. Takulu, utasema indi manawani zubada, navyo vikopo viwili vya siagi. Mana ni kipimo kidogo kidogo kabisa cha kikopo, kama hizi tomato sauce za vikopo zile ndogo, kile kikopo cha duara kidogo kile, ile ndio mana. Zamani kama mnakumbuka, sijui mpaka sasa labda mashamba ipo huko vijijini, mafuta zamani madukani yakipimwa mafuta ya kula, hata mafuta taa, so kuna vile vya kupimia, ni kama kata, lakini haikwenda hivi, imekwenda kwa chini ujiti wake, alafu anatumbukiza, alafu ananyanyua, anakupimia, anaweka na keni kwenye chupa yako ile, alafu anakupimia hivi, ikiwa ni mafuta ya taa, iko mafuta ya kula, kile kikopo cha chini kabisa kidogo cha kupima kile ndio maana. Siku hizi hawa vijana wa sasa sijui kama wanayajua, kwa sababu hayapo tena sasa hivi humo. Tunazungumza sio watu ambao ni miaka 50 na kwenda mbele, ishapotea potea sana. Kipimo kidogo kama kikombe cha kahawa tuseme, maana ni kama ujazo wa kikombe cha kahawa, ni kidogo sana.
Na zamani mtu hata akinunua yale anakuwa lofa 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 kweli kweli, kwenda kununua kipimo kile kazidiwa mno. Zamani ndio umeme umezimwa na nini, kanunua mafuta taa, unapoa kibatari, na kile kibatari kishafunguliwa kile kichwa chake kabisa kimeachwa nyumbani na utambi huku, unakwenda kibatari umekamata kwa kidole hivi, ukifika usije ukayamwaga we, senti 5 unapeleka pale senti 5, anapima na kutilia kwenye keni kibatari, unakuja nacho, halafu kina vichwa ule utambi na kichwa kinawashwa pale, ndio mnakwenda hivyo hivyo. Ikifika saa 4, haya laleni, tunataka kuzima kibatari chetu. Tena mnalala, kinazimwa kwa mdomo. Uf. Tumetoka mbali. Sheikh Said, unakumbuka maisha yale? Na ukilala kwenye kibatari asubuhi pua yako yote ina hina, inawanja sijui nini, umevuta moshi. Kile kibana kile.
Lakini jua yote hayo ulikuwa kuvunjiwa ukaza kubinywa ndani ukana.
Iko wapi mali? Aje nani kuiba mali mzee? Mali yenyewe haipo, una kibatari. Akubiginye nani? Una senti wewe, una chochote? Pesa zinalala kwenye mkwiji hapa bwana. Pesa baba inalala kwenye kitovu. Amuibie nani? Na chakula vile vile unapoa kibakuli anakwenda na kupimia yale mafuta kidogo. Mara nyingi mama akitaka siku hiyo kakuchosheni kwa michuzi hii ya maji, ataka kidogo kuunga unga, yanatiwa mafuta yale kidogo, kinakorogwa hakiwivi kwa mafuta wala nini, mnababaishwa bwege. Mnapata kichuzi kidogo kinang'ara ng'ara, basi haya imeondoka. Ndio kipimo kidogo senti 5, halafu kikapanda senti 10, imekwenda hivyo. Ndio maana yake ile kipimo kidogo kabisa eh? Kama hivi vinakuwa vingine kama vifuniko tu vya chupa kubwa hizi. Basi manawani sema na vikopo viwili. Zubada, zubadi ni siagi ile ya asili ya kuchekecha ile, kama ile samli au siagi ya kuchekecha ya maziwa kutia kwenye kibuyu, halafu katikisa yakajikata maziwa, lile shata ile samli samli ikaja chini, ya original ya zamani kabisa ile ndio anayokusudia. Lakini tunaitafsiri leo siagi. Siagi ni hizi sasa za viwandani, zimejaa makemikali nini, hamna kitu eh? Samli ya Kismayu mzee anakumbuka. Chapa ya ng'ombe, umetumia chapa ya ng'ombe mzee ile sana, ndio maana mmenenepa nyenzi zile. Haya, ala kula hali, vikopo viwili vya siagi. Wa 45 abda, na 45 watumwa. 45 eh? Sio 40 wa 5. Wao unaona wanaanza na namba ndogo halafu ndio namba kubwa. 45 abda watumwa eh? Hayo mambo ya zamani, hatupendi mambo ya utumwa, lakini ndio tunasoma hiyo lugha tu. Kwa hivyo unaona neno abda na zubada ndio zimekuwa tamyizi hizi. Piga mstari kama unayo penseli kwenye neno zubada na kwenye neno abda kuonesha kwamba hiyo ndio tamyizi. Mansubu ne 45 abda na manawani zubada. Waqad tasaddaqtu bisa'in khalla, na kweli hakika nimetoa sadaka pishi moja ya siki. Khal ni siki, vinega. Na sasa hivi ukizungumza siki, kuna watu wengine pia hawajui siki ni nini. Lakini siki ni uchachu, kitu kikali kikali kama vile maji ya ndimu, maji ya limau eh? Lakini inatengenezwa kwa namna yake mpaka inafika pale. Na ile ni kwa sababu ya kutiwa kwenye mchuzi au wakati mwingine kwenye dawa na mambo mengine. Lakini ni kitu kikali, ndio siki eh? Ambayo inakuwa nyeupe aghlabu. Hiyo ndio siki ambayo ni vinega. Ipo bado madukani sasa hivi, kuna vinega sasa hivi za kisasa za makemikali eh? Sasa asema tasaddaqtu, nimetoa sadaka bisa'in, pishi nzima khalla ya siki. Zamani inaonekana watu walikuwa hawana viungo vya kutosha, anakuwa na pishi nzima ya siki kaweka nyumbani, si mchezo eh? Akitaka kunga mchuzi anatia kidogo, ndio siki. Lakini somo letu sa'in, halafu neno khalla siki eh? Piga mstari neno khalla siki, ndio tamizi hiyo. Wama lahu ghairu jaribin nakhla, na hana, anamponda mtu huyu. Wama lahu, na hana chochote, ghairu jaribin, isipokuwa kikataa kimoja tu, nakhla cha mitende. Jarib ni kikataa, yani eneo dogo hivi la ardhi ndio kikataa. Kama huu msikiti, ikawa mtu ana kipande kama huu msikiti cha shamba, mna minazi mna nini, ndio anakikataa. Yani sio anakikataa anakikanusha, a.